Sijui yani yule dada ninavyomfahamu, kapole, kanacheza vizuri na yule mtoto, wanaelewana na Shani, hata sijui ni pepo, sijui ni nini, na wala hakukuwa na ugomvi. Walikuwa yeye na huyo mtoto. Shangazi alienda kwenye shughuli zake, Shani kwenye shughuli zake, na baba mtu kwenye shughuli zake. Na saa 12 mtoto wa nani, dada alikuwa anaosha vyombo. Yaani huyu mtoto jamani kajipigania, tumuombee sana. Yaani hata nakosa la kuongea kwa sababu yani ni Mungu amemchinjia chumbani. Alikuwa anaosha vyombo. Sasa pale alivyokuwa anaosha vyombo watu wamemuona, nafikiri alikuwa hajafanya tukio. Baada ya hapo ndo kaenda kufanya tukio, katoto kakachomoka. Jamani, mkimngemuona kakachomoka, kanakimbia, kanahitaji msaada, sasa kanafoka, damu zinatoka. Kuna vitoto vya jirani umri wake huo huo, anavikimbilia, akamshika mmoja sweta, wakamponyoka, wanamuogopa. Sasa wakawa wanakimbia, wanakuja huku mitaa kwetu, wanapiga kelele. So amefika mama, mbona wewe una damu? Walikuwa wanaenda nani kanisani na mama walikuwa mbele, mbona una damu? Akasema yule mtoto. Mama yake akageuka, alipogeuka akaogopa naye. Yule mtoto akampa mkono yule mama, yule mama naye akamshika. Sasa yule mama akapatwa bumbuazi, huyu mtoto ni shetani, huyu mtoto ni kichaa, hizi ni damu au ni nini? Akabakia na duaa, ana duaa. Yule mama akaanza kulia na yeye anakimbia sasa, analia mtoto kachinjwa. Ndio kuja kumuona sana afanya ah, ah, ah. Akamuuliza nani kakufanyia? Dada. Mtoto akajibu dada. Kwa hiyo mama naye akakimbia akaenda nyumba ya pili, anamuita yule mama pia yuko kwenye vioo ndani ya sikii. Bahati nzuri nje kuna mafundi, akawaita akina Bushiri, akawaita. Alivyoita Bushiri akasema mtoto wa Shani, akanipigia na mimi simu. Kunipigia mimi simu, nikampigia mjumbe simu, nakimbia. Nafika pale maskini katoto kale kameshaishiwa nguvu, kameanguka. Unaona, bahati nzuri mimi nafika na mama yake anafika. Kwa hiyo Shani akaanza, vipi kuna nini mbona mnanitisha? Tukamwambia mtoto. Mungu alimpa nguvu za ajabu sana Shani. Alifika, alimopoa mtoto, akapanda naye kwenye bodaboda. Hata simu hakutaka kuikumbuka. Tukamwambia beba na simu ni muhimu, tukampa boda boda simu. Tumebakia sisi tumedua. Nyumba iko wazi. Basi kaondoka yeye na bodaboda. Ndio mimi nakuja kupata akili. Hivi huyu ni atakuwa ni dada kweli? Vijana kwanza wanatafuta sasa pale, wanazunguka wanazunguka. Sasa nikasema ni yule dada mweupe kweli anaweza kufanya kitu kama hichi? Mwingine akasema wako wawili na yule mweusi ndio shangazi yake, lakini shangazi yake hayupo, alikuwepo mweupe na tumemuona. Nikaambia tusije tukasema dada ndio kachinja. Saa ingine kuna mtu mbaya ndio kaingia kuwachinja. Hebu tuingie. Mimi nikaingia, kakutana na damu sebuleni, nikaogopa, nikarudi. Nikaita wanaume njooni, sije kawa dada na yeye huku kachinjwa. Tukaingia ndo tumeona kisu kiko chini pale, madamu ni mtoto, dada yupo, tumeangalia uvunguni hayupo. Simu ikawa inalia jikoni pale nje, tukaingia, simu imeita inaita sana, karibia miss call sijui 10 sijui ngapi zinaita. Nilichofanya nikaambia watu msishike kisu, nikafunga mlango, nikachukua ufunguo, nikasema na hii simu lazima tuichukue tujue au wanaompigia. Ndio nikashika hiyo simu, mjumbe hapo tayari ameshakwenda polisi. Hivyo amekuja polisi ndio nikawakabidhi. Lakini mtoto ameumia, tumuombee, kajipigania sana. Tumuombee kwa kweli Maliki. Mungu atamsaidia insha Allah.